Vipi? Mbona unaona furaha?
Ni furaha yangu kwa kuhusu familia yangu, kuhusu familia na kuhusu mimi mwenyewe na kuhusu madhabahu.
Usia? Ehe. Hebu elezea. Umesema kuhusu wewe, familia, madhabahu. Ehe, fafanua.
Kuhusu familia, kwanza maombi yetu ilikuwa ni kaka apate kazi, na kweli ilikuwa ni miaka 4 apate, lakini mwaka huu tarehe 31 mwezi wa kwanza amepata na ameajiriwa. Na kuhusu mimi ilikuwa kwenye mtihani form 4, ulinitabiria pale vile kwamba hapa hivi mwezi wa 11 tarehe 31.
Ilikuwa pale. Mwezi wa ngapi? Mwaka jana.
Nilikuwa niko kwenye mtihani, ukaniambia naona ukipata tu, lakini ukanipa hongera, ukanipa 5, nikagonga 5 mara 3, ukanipa hongera, ukaniambia unapata tu, lakini mimi nilichukia.
Ehe. Ehe.
Kwa sababu gani? Kusoma nasoma sana, yaani nasoma mpaka macho yanakuwa mekundu, na nalala masaa 3.
Mbele makofi. Yaani sijui ni bebe juu. Hii ndio kizazi cha Nabii Frank. Sio kizazi kilegevu legevu legevu. Kama mwanaume mlegevu itakuwa nikupige nyundo mpaka unyooke. Haya maisha hayahitaji walegevu. Yanahitaji wanaoamua kufanyaje? Kusimama ngangari. Hakuna kinachoenda nini? Kirahisi. Ehe, nimempenda kijana. Ehe.
Nalala masaa 3 au siku zingine nalala kwenye kochi, naamka kusoma. Sasa hivyo ulivyoniambia napata tu, roli nyuma sana. Kweli, kwani kuanzia mwezi wa kwanza kila Ijumaa nilikuwa nafunga, naomba, naombea elimu yangu kila Ijumaa.
Ulikuwa unafunga. Ngoja mpe ni makofi kijana basi. Mpe makofi. Sio tu kupambana kimwili. Kila Ijumaa anafunga. Lijitu zima kama wewe unataka matokeo marahisi tu, kufunga yenyewe mpaka tupigiane.
Baba, kuna yale maombi ya siku masaa 24 ya siku nzima. Yeye alifunga, lakini sisi tukafunga masaa 12 tukaanza kula, yeye akatoboa.
Yakatoboa 24.
Ndio.
Ile kitu tulivyosema 24.
Ndio.
Na mwaka huu Bwana alipe neema tupige 3. Tunapiga siku hiyo 3. Hakuna kula. Unadhani ufalme wa Mungu unajengwa, unakuja kama unavyokula bablish. Ni wazembe tu wanaosema Nabii Frank mchawi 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 frimaso. Wewe bakena wewe ujinga wako. Kuna watu tumeamua kupiga hii jiramba. Watu tumeamua kupambana na hii kitu. Ehe, nini kikatokea sasa?
Na matokeo alivyotoka tarehe 31 yoyoka kama anapata kazi na mimi nikapata 1.
Mpaka nimemfungia nini? T-shirt ikae vizuri. Akaamua kukata nini? Rufaa. Mungu hapana. Ninasoma kwa bidii na ninafunga. Akaamua kujihatarisha. Nikakupa 5 mara 3.
Mara 3. Ndio.
Nikamwambia unafaulu.
Ndio. Uliniambia hongera, ukanipa 5 nikagonga mara 3. Ukaniambia unafaulu, lakini ukaniambia napata 2. Mimi nikamwambia baba nataka 1. Na kweli ukaniambia
Ngoja, nikasema unataka 1.
ndio.
Nikasemaje?
Ukaniambia sawa, Mungu anasema utapata unachokitaka. Ukaniambia nigeuke. Nikageuka pale hivi.
Ngoja, nikasemaje?
Geuke.
Ehe.
Nikageuka. Nilipogeuka ndo nikaja nikashukuru. Nikasema nasubiria neno la baba kwa sababu aliangukagi. Na tarehe 31 nikapata 1.
Ngoja. Nimependa. Nikamwambia ninaona ngapi? Tu. Ukasemaje? Nilipokuambia tu ukasemaje wewe?
Nikasema nataka 1.
Nikasemaje?
Ukaniambia Mungu amesema anakupa unachokitaka.
Geuka.
Nikageuka. Na nikasema kimoyomoyo, na kweli nimegeuka, na mimi nimegeuza matokeo yangu kwa sababu baba ni baba, yuko rohoni.
Wow. What a testimony. Hawa ndo wanaojua nini? Kodi za kinabii. Hawa ndo wanaojua nini?
Kodi za kinabii.
Sio kodi ile kodi ya nyumba. Pattern au password. Nikampa tano mara ngapi? Nikamwambia ninaona ngapi? Yeye akasema baba hapana. Lakini angalia kwa nini nilimkubalia kumpa anachotaka? Kwa sababu moja. Vingapi? Sababu mbili. Ana bidii ya kiroho, ana bidii ya kimwili. Sikuwa najua mimi, lakini katika roho Bwana akaniamuru niruhusu hiyo. Akakata rufaa.
Ndio, na nikapata wani. Na mimi nasoma science, kompi zangu zote zimebalance. Hiyo PCM, hiyo PCB imebalance, lakini mimi nasoma PCB.
Yaani nimesogea hivi hapa nikuangalie ni nani huyu tuliye naye hapa. Leo nipo na familia bumper to bumper. Mguu kwa mguu. Niko na familia zenu leo. Da, mama, hongera, una jeshi.
Asante baba.
Unalo jeshi.
Asante baba. Lakini ni kwa ajili yako, sio kwa uwezo wetu.
Wow. I feel good.
Tunajivunia kuwa na wewe baba. Familia yangu kwa kweli tunajivuna vifua mbele.
Hallelujah. Inafikaga sehemu ambapo sasa ni nyamaze. Ila watu wakishajua thamani ya nabii ni raha sana. Huyu mama amefika sehemu ambapo akija na watoto wake mpaka akawafundisha. Sio tu wote, mama nimemtabiria kujenga, akajenga, nikamtabiria kijana wake kupata ajira, amepata, huyo hapa kufaulu, amefaulu. Ana watoto mapacha mabinti wawili. Nikawatabiria kufaulu, wakafaulu form 4, wakafaulu form 5. Nikawatabiria na kupata mkopo, wako vyuo vikuu sasa hivi. Huyu mama kwa mambo ambayo Mungu amemfanyia, anakujaga ofisini mpaka akawafundisha watoto wake. Sijui labda ndo hajakuja mfundisha. Akiingia ofisini, sijui tabia gani, sijui amefundishwa na nani. Sijui matendo makuu Mungu amefanya mpaka anachanganyika. Unajua kuna wakati Mungu anaweza akafanya vitu. Unapomwona mtu anafanya vitu machoni pa mtumishi wa Mungu, wewe nyamaza. Huyu mama amefika sehemu akiingia ofisini anakimbilia, anapiga magoti pale, si meza hii hapa. Anakimbilia anatafuta miguu yangu anainama. Yaani mpaka anasema mama, kwa nini anafanya hivi? Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Sasa hapa ndo naelewa kwa nini anafanyaga hicho kitu. Hebu sema juu, sema ee Bwana, ulikumbuka familia ya Esther, kumbuka na familia ya kwetu.
Kumbuka na familia ya kwetu.
Kumbuka na familia yangu.
Kumbuka na familia yangu.
Hebu mwambie Mungu akumbuke na familia yako. Hebu mwambie Mungu akumbuke na familia yako. Hata sasa kwa njia ya redio, hebu mwambie naye Mungu akumbuke familia yako. Sio tu hao washuhudie. Kila mmoja na sehemu yake anapopita. Hao ilikuwa ni eneo la elimu na ajira. Wewe yamkini ni eneo la afya, yamkini ni eneo la mapatano, mafarakano. Hebu mwambie Mungu kama ulivyokumbuka familia ya Esther. Hebu omba, omba.